Have you ever missed an appointment? I bet you got the day or the dates mixed up. Today we learn how to tell the day and dates in Kiswahili. Let's look at some examples. Mkutano ni wa Alhamisi. Sio Alhamisi. Ni wa siku gani? Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Utaanza tarehe ngapi? Tarehe 1 Machi. Na utaisha lini? Tarehe 2 Aprili. Miezi ya Januari, Februari na Julai tutakutana. Na mwezi huu ni kama uliopita na ujao. Hatuna mikutano. Naelewa. Juni ni likizo. Leo, today. Jana, yesterday. Juzi, the day before yesterday. Kesho, tomorrow. Kesho kutwa, the day after tomorrow. Leo ni Alhamisi. Kesho itakuwa Ijumaa. Na kesho kutwa je? Nipe jibu lako kwenye comments.